بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الناظم علي بن علي بن عبد الله بن عبد العز الحنفي رحمة الله عليه: ثم بنى بابنة خير صحبه، وشرع الأذان فاقتدي به، وغزوة الأبواء بعد في صفر، هذا وفي الثانية الغزو اشتهر، إلى بواط ثم بدر ووجب تحول القبلة في نصف رجب، من بعد ذي العشير يا إخواني، وفرض شهر الصوم في شعبان. الناظم رحمة الله عليه akaanza hizi abiyat akianza kuelezea maghazi ama vita alivyoshiriki Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa sawa alipigana ama hakupigana, lakini vita alivyoenda yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya hapo akataja mwaka huu wa kwanza baada alhijra katika matukio yaliyotukia, wa shar'a al-adhana faqtadi bihi. Mwaka wa kwanza baada alhijra ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka adhana kwenye sala, ndio ilishuruishwa adhan, kwa sababu kabla ya hapo watu ilikuwa wakiitana kwenye sala kama ilivyokuja kwenye as-sahihaini min hadithi Abdullah ibn Umar, watu wakiambiana as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Yani hii ndo ilikuwa ni nidaa ya sala, kwa sababu sala ilifaradhishwa kabla ya adhan. Kwa hiyo ilikuwa watu walipofika Madina wakitaka kuitana kwenye sala wasema as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, mpaka ikaja yani mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Abdullah ibn Zaid akaota ndoto. Watu walikuwa wakihadithiana, tufanye nini ili tuitane kwenye sala tusikiane vizuri. Wengine wakasema basi tupige naqus, lile jipembe lile tupulize. Wengine wakasema tupige kengele. Watu wakawazungumza kwenye majalisi zao. Kisha Abdullah ibn Zaid akaona ru'ya, akaona ndoto. Faqassaha ala nabii sallallahu alayhi wasallam, akamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu ndoto ile. Na ile ndoto alisikia alfadh al-adhan, akasikia yani aliota ndoto, akaelezewa kwenye ile ndoto Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho wa adhan. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, innaha la ru'ya haqqun insha Allah, hiyo ni ndoto ya haki insha Allah. Faqum ma'a Bilal faalqiha alayhi, simama na Bilal umweleze hizo alfadhi ulizoziota, umwambie Bilal falyuadhin biha, kisha Bilali ndo aadhini. Kwa nini? Fa innahu anda sautan minka, kwa sababu Bilal sauti yake iko juu kabisa kuliko wewe, kwa sababu Bilal alikuwa ni jauhariyu saut, alikuwa ni mtu akipiga ukelele wafika mbali. Kwa akamwambia Abdullah ibn Zaid, mwambie Bilal adhini, kwa sababu alikuwa hakuna mikrofoni, kwa sababu Bilal sauti yake ni kali zaidi, afika mbali zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo mwaka huu wa kwanza wa Hijria ndio mwaka ulioshuruishwa adhan, ndio mwaka ulioshuruishwa adhan baada ya ndoto hii ya Abdullah ibn Zaid. Wa shara'a al-adhana faqtadi bihi, yani iqtadi bin nabii sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia regelea na Bilal, isipokuwa kwenye hayya ala salah na hayya ala alfalah, au faqtadi bihi, imma faqtadi bihi bin nabii sallallahu alaihi wasallam au bil adhan, yani iige adhan, adhan ikisomwa na wewe itikia kama anavyoitikia mwadhini, isipokuwa kwenye hayya ala salah na hayya ala alfalah utasema la haula wala quwwata illa billahi, kama ilivyokuja kwenye Sahih al-Bukhari. Kisha akasema An-Nadhim wa ghazwatul abwa'i, akaanza maghazi kutaja vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii kufundisha maghazi na vita alivyoshiriki Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa at-tabi'in na wema waliotangulia wakiwafunza watoto wao kama vile wanavyofunza watu, kama wanavyowafunza sura katika sura za Qur'an, kama alivyosema Zainul Abidin, kunna nuallamu maghazi an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa sarayahu kama kunna nuallamu suratan min al-Qur'an. Tulikuwa tukifunzwa maghazi na vita alivyoshiriki Mtume sallallahu alayhi wasallam na saraya, ile misafara aliyotuma Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile tunavyofunzwa sura katika Qur'an, kuonesha umuhimu wa kujua maghazi na siyar za wema waliotangulia, na hasa sira ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na الشيخان يعني البخاري ومسلم wamepokea kwa tariqa ya Abi Ishaq as-Sabi'i. Abu Ishaq as-Sabi'i alimuuliza Zaid ibn Arqam, kam ghaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni vingapi? Faqala 19, 19, amepigana vita 19. Yani vita alivyoenda mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam ni vita 19. Akamuuliza kam ghazauta anta ma'ahu, wewe umepigana vingapi pamoja naye, na wewe ulikuwa vingapi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia 17, 17. Kwa hiyo na Mtume amemisi vingapi? Viwili, Zaid ibn Arqam. Al-Hafidh ibn Hajar kwenye sharhi yake ya Fathul Bari kwenye hadithi hii asema 19 akusudia murad ni vile vita ambazo kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam binafsihi sawa'an qatal au lam yuqatil, vile vita alivyotoka ni 19. Lakini ataja al-Hafidh amepokea Abu Ya'la min tariqa Abi Zubair an Jabir anna adad al-ghazawat 21, vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni 21 biisnadin sahih. Kwa hiyo Zaid ibn Arqam amemisi vita viwili, hakuvitaja. Kwa hiyo riwaya nyingine imekuja kuthibitisha ni vita 21 alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almuhimu, cha kwanza kilichotajwa ni hii Ghazwatul Abwa. Asema wa Ghazwatul Abwa'i ba'du fi Safar, wa Ghazwatul Abwa'i ba'du fi Safar, yani hivi vita vya Abwa na pia vaitwa Ghazwatu Waddan, Ghazwatu Waddan na pia ni Ghazwatul Abwa, katika mwezi wa Safar mwaka wa pili Hijiria, mwaka wa pili Hijiria, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kuelekea huku Waddan ama kuelekea Abwa, lakini kile alichokusudia hakukiwahi, kwa sababu alikuwa amekusudia kupata msafara wa Kiquraish, msafara wa Kiquraish ambao ulikuwa una mali katika mali za nani? Za Muhajirin. Walikuwa na mali wamezibeba za Muhajirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka ili kuwasimamisha wachukue haki zao, wachukue haki zao, lakini alipofika hakuwakuta. Kilichotokea pale ghazwa pale Abwa ama Waddan, kulikuwa na kabila la Bani Dhamra.
Bani Damra, akafanya musalaha na Banu Damra. Alikosa wale, akaketi na wale Banu Damra na akafanya musalaha na mkubwa wa kabila lile ambao ni Majdi bin Amr. Wakaketi wakafanya musalaha kwamba nyinyi na sisi tutakuwa kitu kimoja, bimaana mutatunusuru ikiwa tutavamiwa, na sisi tutawanusuru ikiwa yoyote atawataka kuwafanyia uovu, sisi tuko tayari kufanya nini? Kuwanusuru, na musishirikiane na yoyote katika kutupiga vita sisi, na isiwe yani, kwa sababu katika sababu za kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ghazwatul Abwa pia ni kuangalia njia za kuingilia Madina, kujua vinjia na vichochoro vya kuingia Madina ili kupata kuhami nini mji, kwa sababu watu usipojua njia za miji yenu ni rahisi kufanya nini? Kuvamiwa. Kwa hiyo alikuwa akifanya istikshaf pia ya turuq za Madina, ndio akastopisha, kwa sababu hii pia ni njia ya kutoka Maka kuingia wapi? Madina. Akaechelea Makureishi wakatumia njia hii, akafanya musalaha na Banu Damra na wakakubali kwa usemi wa mkubwa wao Majd ibn Amr, akamwambia sisi kuanzia leo tuko na nyinyi, bimaana tutawanusuru na hatutakuza wingi wa wote ambao wataka kuwapiga nyinyi, na hatutawaruhusu Makureishi kupitia hapa kwetu kuja kuwavamia nyinyi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigana, lakini vita hivi hakupigana, lakini alifanya musalaha na Banu Damra, na hii ilikuwa mwezi wa Safar. Hadha wa fi thaniya alghazwu ishtahar ila Buwatin. Kisha ikaja vita vya Buwat, na hii ilikuwa ni mwezi wa Rabiu al-akhir au Rabiu al-akhir. Buwat ilikuwa pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesikia msafara umetoka, na yote sio kwamba atakuvamia mali, la, ataka kuchukua mali ambazo ni haki ya nane? Ya Muhajirin. Makureishi wamechukua mali kwa uadui na dhulma. Kwa hiyo Ghazwatu Buwat, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kuelekea kusimamisha msafara wa Makureishi wa kibiashara mpaka alipofika Buwat, nahia ya Radwa, sehemu ya Radwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuta yoyote pia, kwa sababu Abu Sufyan ndio alikuwa akiongoza ule msafara, akaponyoka Abu Sufyan kabla ya kuslimu, ndio alikuwa yuongoza ule msafara. Alipojua akageuza njia, wakaponyoka, wakateleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka kule, akabaki pale pale Radwa, akabaki zile kuanzia shahru Rabi' al-akhir na baadhi ya Jumada al-ula, akabaki masiku zaidi ya 15, akabaki sehemu ile ile kuhakikisha amani kwamba wamekwenda kweli, kwa sababu sengine, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata vita vikiisha, yuwaketi pale sehemu siku tatu, yuwaketi Mtume sallallahu alayhi wasallam siku tatu. Kwa nini? Kuhakikisha amani, kwa sababu usije ukaondoka kumbe jeshi limefanya nini, limejificha, mkavamiwa tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuondoka pale, akabaki paka Rabiul Akhir ikaisha na baadhi ya Jumada al-Ula, kisha ndo akarudi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo vita vya pili hivi baada ya Ghazwatul Abwa, pia Ghazwatu Buwat, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigana. Kwa hiyo vita viwili vya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam walitoka na hawakupigana na yoyote. Thumma Badr, kisha vita vya Badr, na hii yaitwa Ghazwatul Badri al-Ula ama Ghazwatul Badri as-Sughra, vita vya Badri vidogo.
Kuna al-kubra na as-sughra. Hivi vita vya Badri vidogo, na hii ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka wapi? Kutoka Buwat. Alipotoka Buwat mwezi gani? Jumada al-Ula, akaketi Jumada al-Akhira, mwezi uliofuatia baada ya kutoka Buwat, Jumada al-Akhira, ndio hivi vita vya Buwat Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Na hivi vita pia vaitwa Ghazwatu Safawan, Ghazwatu Safawan. Na hivi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigana. Hivi pia ni vita ambavyo Mtume hakupigana wala masahaba hawakupigana. Na sababu ya vita hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yamtafuta Kurz bin Jabir al-Fihri. Hu Kurz alikuwa ni jambazi. Hu Kurz alikuwa ni jambazi. Alivamia mifugo ya Madina, alivamia ngamia na mbuzi akawaiba wingi sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua yuko sehemu fulani, akatoka na jeshi kumdiriki na watu wake, sio kwamba yeye peke yake, yeye na majambazi wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na jeshi ili kuwashika, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpata Kurz, akaponyoka, wakakimbia walipojua jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam la watafuta. Kwa hiyo hivi ni vita vitatu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigana. Na ukiangalia sababu ya vita vote si kwenda kutafuta ushari, si kwenda kutafuta ushari. Ukiangalia sababu ya hivi vita sio kwenda kupiga watu bila sababu. Utapata kuna sababu ya kimsingi ya jeshi kutoka. Kwa hiyo vita vitatu hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigana, akamkosa Kurz. Na hizi fusul inshallah tutakuja kuzipanua zaidi kwenye Al-Fusul ya Ibn Kathir, tutapanua zaidi. Hapa tutafanya ikhtisar kwa sababu hichi kitabu cha ikhtisar, tukimaliza tusonge kitabu cha mbele. Kisha tukio lilofuatia katika mwaka wa pili wa Hijiria, mwaka wa pili wa Hijiria, wawajaba tahawulu alqiblati fi nisfi Rajab. Kwa hiyo baada ya Jumada al-akhira ni Rajab. Kwa hiyo baada ya vita vya nini? Badr as-Sughra, mwezi wa Rajab, nisfi Rajab, ndio ikashuruishwa tahawulu alqibla, kugeuka qibla. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akielekea Baitul Maqdis alipokuwa wapi? Alipokuwa Maka na alipokuja Madina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ulipojengwa msikiti wa Madina, qibla alikuwa iko wapi? Msikiti alipojenga msikiti wa Madina, qibla alikuwa iko wapi? Baitul Maqdis. Kwa kile qibla ni tahwil, qibla kilikuwa Baitu al-Maqdis. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaswali katika mji wa Madina miezi 16, ama qila miezi 17, akiwa ameelekea wapi? Baitu al-Maqdis. Ndio ikateremka qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram. Ilipoteremka hii aya nilikuwa ni kwenye salatu al-fajr, kwenye salatu al-fajr watu wakageuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka. Mmoja katika masahaba ilipoteremka hii aya kwamba kibla kimegeuzwa, akaenda Quba, akaenda Quba akafikisha habari kwamba kibla cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimegeuka, na watu walikuwa ndani ya swala wakageuka. Waligeuka vipi? Walikuwa kwenye sala, akanadi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amegeuziwa qibla. Qibla si Baitul Maqdis tena, si Baitul Maqdis, ni Baitul Maqdis ni huku, huku ndio Baitul Maqdis. Qibla ni Makka. Makka ni huku. Kwa hiyo wakageuka wakiwa ndani ya swala. Waligeuka vipi? Mwili? La, imam yuko kule, imamu alizunguka akaja huku. Kwa hiyo ile swafu ya mwisho ya huku ilikuwa swafu ya mwisho ya kule. Umefahamu? Yani imam yuko kule akazunguka na zile swafu zafanya nini? Zazunguka. Imamu akifika mwisho hapa, ile swafu ya kwanza ya kule ndio swafu ya kwanza. Sio kwamba waligeuka mwili. Wakigeuka mwili imamu atakuwa nyuma, itabidi maamuma wa mwisho awe nani? Imamu. Kwa hiyo waligeuka na imamu wao. Imamu akaja huku upande huu, ile safu ya ambayo ilikuwa mwisho huku pia ikageuka, zote zikageuka kufuatana mpaka wakawa wameelekea sawa sawa wapi? Masjidul Haram. Kwa hiyo hii ndio kisa ya tahawul qibla, na si kama inavyofahamika leo watu wakienda haj ama umra, kuna msikiti waitwa Qiblatain, kuna msikiti waitwa Masjid al-Qiblatain, kwamba tukio la tahawul al-qibla lilitokea kwenye msikiti huu ndio ikaitwa Qiblatain. La, ghairu sahih, ghairu sahih, si sawa. Masjid Qiblatain walioenda umra ni msikiti maarufu, watu waenda pale, wakifika pale wakaswali rak'atain. Ukiuliza sababu za rak'atain wasema hapa ndio kulitokea tahawul alqibla. La, tahawul alqibla ilitokea kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Madina, na habari ya kugeuka ilipelekwa wapi? Quba, na si Qiblatain kama inavyoitwa. Kwa hiyo tarikh sahihi ni kwamba ni Quba na si Qiblatain. Kwa hiyo mtu akienda kule hakuna mashru'ia yoyote ya kuswali raka mbili kwenye msikiti huu, hakuna mashru'ia yoyote ya kuswali raka mbili kwenye msikiti huu. Kwa hiyo huu ndo mwaka uliogeuzwa qibla kutoka Baitul Maqdis ila al-Ka'bati al-Musharrafa. Ilikuwa mwaka wa pili Hijiria, baada ya na hii ni kabla ya kutokea vita vya Badri vikubwa, ni baada ya vita vya Badri vidogo. Kwa hiyo tahawulul qibla ilikuwa baina ya Badri mbili. Tahawulul qibla ilikuwa baina ya Badri mbili, Badri ndogo na Badri kubwa. Kwa hiyo Badri ndogo kisha ndo ikaja tahawulu alqibla. Na tumesema maulama wamekhtalifiana, hakuna khilaf kwamba ni mwaka wa pili Hijria, lakini mwezi tukasema wengine wamesema ni Shaaban, wengine wasema ni Jumada al-Akhira ile ile. Waqila fi Rajab, na Rajab ndio qaul ambayo ni aqrabu ila sahih, na ndio qaul ya jumhur ahli siyar kwamba ilitokea kwenye mwezi wa Rajab katika tarehe 15 ama 16 ala sahih, ala sahih, na ndio qaul ambayo ina isnad sahih an Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ghairi. Kwa hiyo tahawul alqibla ilikuwa katika mwezi wa Rajab ama nisfu ya mwezi wa Rajab, na kwenye msikiti wa Quba na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii wengine wasema hii ghazwa ama kama alivyotaja an-Nadhim hapa, min ba'di dhil ushairi ya ikhwani, kwamba hili tukio la tahawul qibla na tukio la Badr ilikuwa kabla kuna vita vaitwa ghazwatu al-Ushair, pia ghazwatul Ushaira ama ghazwatul Ushaira, yote ni majina. Ushair ilikuwa ni sehemu yaitwa Ushair, na wengine wasema kulikuwa na mti mkubwa waitwa Ushaira, Ushaira. Kwa hiyo hapa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Jumada al-Ula katika hii ghazwatul Ushaira, akaenda hapa sehemu, na ni sehemu ambayo iko karibu na Yambu. Yambu maarufu, iko sehemu karibu na Yambu, si mbali na Madina vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi hapa al-Ushaira masiku yaliyobaki katika Jumada al-Akhira. Na pia hapa hakupigana hivi vita, pia vita vangapi?
Vanne Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigana. Hapa alifanya musalaha na Banu Mudlij, alifanya tasaluh na Bani Mudlij pia kwamba watanusuru na kuziba njia, kwa sababu Yanbu pia ni njia ya kuingilia wapi? Madina. Kwa hiyo hapa Ushaira akafanya musalaha na Bani Mudlij, kisha ndo aliporudi Madina katika mwezi wa Rajab ikatokea tahawulu alqibla, akageuza qibla. Kisha tukio lililofuatia asema wa fardhu shahri sawmi fi Sha'bani, na mwaka huu wa pili pia ulifaradhishwa kufunga mwezi wa Ramadhan. Kabla ya hapo ilikuwa ni faradhi kufunga Ashura. Kabla ya hapo ilikuwa kufunga Ashura ni faradhi, ilikuwa ni faradhi kwa Waislamu kufunga siku ya Ashura. Kisha ikafaradhisha mwezi wa Ramadhan, Ashura ikawa ni khiyar, si faradhi tena kufunga. Kwa mwaka wa pili wa Hijria ndio ilifaradhisha saum, na ilifaradhisha siku gani? Mwezi gani? Wa Shaaban. Wa fardhu shahri saumi fi Shaaban, wa fardhu shahri saumi fi Shaaban, yani ilikuwa mwezi wa Shaaban. Shaaban ndio imefaradhisha Ramadhan. Wazi? Kisha Ramadhan watu wakaanza kufunga. Kwa hiyo waliketi masiku, kisha watu wakaanza kufunga. Baada ya kufaradhishwa saum huu mwaka wa pili, mwezi wa Rajab tahawul alqibla, mwezi wa Shaaban ikafaradhishwa saum, ikawa Ramadhani ni faradhi kufunga. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hiyo kutiba alaykumus siyamu iliteremka mwezi gani? Mwezi wa Shaaban mwaka wa pili Hijiria. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kisha baada ya kufaradhishwa saum mwezi wa Ramadhani ulipoingia, An-Nadhim asema wal ghazwatul kubra allati bi Badri fi sawmi fi sabi ashri ash-shahri. Ghazwatul kubra, mwezi wa Ramadhan tarehe 17, tarehe 17 ya mwezi wa Ramadhan, baada ya kufaradhishwa watu wako kwenye saum, radhiyallahu anhum wa arda, vikapigana vita vikubwa vya nini? Vya Badr. Ghazwatul Kubra, vita vikubwa vya Badr vikapigana, na hivi ndio vita vya kwanza vikubwa. Hivi tulivyotangulia kutaja, hakupigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vita lakini havikupiganwa. Kwa hiyo hivi ndivyo vita vikubwa, na hii ndio yaitwa Yawm al-Furqan. Ghazwatul Badr al-Kubra ndio yaitwa Yawm al-Furqan, yufarriqu baina al-haqqi wal-batil, na haki ikija hufarikisha baina ya watu wa haki na watu wa batil. Kwa hiyo ikaitwa Yawma al-Furqan, Yawma al-Furqan. Kwa hiyo hii Ghazwatul Kubra ama Ghazwatul Badr al-Kubra ilikuwa hii tarehe 17 mwezi wa Ramadhan. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka asili kwamba kwenda kupigana vita, alitoka na jeshi pia sababu ile ile ya kufanya nini? Kusimamisha ule msafara wa Kiquraish uliokuwa wametoka Sham, wametoka Sham kwa ajili ya biashara na Abu Sufyan tena. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwenda kuudiriki ule msafara ili wachukue mali zao ambazo ni haki yao, ili wachukue mali zao ambazo ni haki yao na ni haki ya wale muhajirun ambao wamedhulumiwa na walitolewa majumbani kwao kwa dhulma na uadui, kisha wakateka na kupora baadhi ya mali zao, hasa kwa wale mustadhafun, wale ambao hawana watetezi kule Makka katika familia kubwa na tukufu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwa ajili ya kuwatetea wale wanyonge waliodhulumiwa, akawachukulie mali zao. Walipokuwa wamekaribia, Abu Sufyan akawa Alert, akajua kwamba waja tena hawa sahihi, akatuma maombezi kwa watu wa Maka kwamba jamaa wafanya nini, wanivamia kivita. Kwa hiyo jeshi likatoka kule, jeshi la watu wa takriban jeshi la 3,000, na huku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam likatoka jeshi la watu 300. Walitoka 1,000, kauli yako ni sahihi, walitoka 1,000, lakini wakarudi wengine baada ya kujua jeshi la Makka. Abdullah ibn Ubay ibn Salul akatia maneno kwamba jamaa wametoka wingi, akatia maneno baadhi ya watu na munafiquna wale waliokuwa wako, wakafanya nini? Wakarudi, wakabaki watu 300 na farasi, wenye farasi wangapi? Wawili peke yake kwenye jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, Miqdad na mwingine ndio wenye farasi peke yake. Jeshi hili lilipotoka kwa ajili ya kuzuia ule msafara na kuchukua mali ambazo ni haki zao, Abu Sufyan akajipanga, akaita Makuraish, watu wakaja wakapatana kwenye wapi? Wakapatana Badr, sehemu inaitwa Badr, wakakutana hapo. Na hii ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwanusuru waumini. Vita vya kwanza vikubwa, Allah subhanahu wa ta'ala aliwanusuru waumini, na ndio vita ambavyo waliuliwa 70 katika wao Makuraish na wakatekwa 70. Walitekwa 70 na wakauliwa 70. Na ndio vita ambavyo waliuliwa wingi katika wakubwa sanadid Quraish, waliuliwa katika vita hivi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndio vita kama ilivyokuja kwenye Sahih Muslim, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema hadha masra'u fulan, hapa ndo atakufa Abu Jahl, hapa ndo atakufa fulan, wataja wale Makuraish, hapa ndo atakufa fulan, hapa ndo atakufa fulan. Na pale alipoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio pale pale walipokufia, alayhi afdalu salati wa atamu at-taslim. Kwa hiyo je, hii ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua ghaib? La, si dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yajua ghaib. Hii ni yaingia katika illa man irtada min rasul. Kwa hiyo Allah hamfungulii yote ghaib isipokuwa anayemridhia katika mtume. Kwa hiyo haya ni katika baadhi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunguliwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini asli Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib. Kwa hiyo vita hivi Waislamu wakapata ghanima nyingi, watu wakafaidika na ghanima ma Quraish. Hii ghanima iliyotolewa kwenye vita watu wakachukua, ikawa yagawanywa mara tano. Yagawanywa mara ngapi? Mara tano ile mali. Khumus ile moja ndio lillahi walirasuli, na lillahi maana lillahi kwamba ghanima ni ya Allah. Baadhi ya mufassirin wakasema kwamba yani yachukuliwa fungu kidogo yeka kwenye Kaaba, bimaana yaekewa kwa ajili ya Kaaba. Hii ndio maana lillahi, yani itengezewe Kaaba, ikiwa kuhitajika chochote kwenye Kaaba, kusuluhisha Kaaba, basi ile pesa ya ghanima ndio itakosaidia. Alafu walirasulihi walidhil qurba, hawa ndio watapata ile khumus ya ile iliyotolewa. Alafu zile nne zilizobaki watapewa wale waliopigana vita, watapewa wale waliopigana vita. Na khumus pia, hukumu ya khumus yaingia kwenye arrikaz. Arrikaz wa fi rikazi alkhumus. Arrikaz ni mali zilizotolewa chini ya ardhi za jahiliya, zenye nembo ya jahiliya. Yani wakati kabla alislam ilikuwa watu hawana bunuk, sio watu walikuwa hawana benki, hawana sehemu ya kuhifadhi mali zao. Na hili pia limetokea hata baada alislam kwa babu zetu, ukiuliza wengine wakwambia ilikuwa wakifukua chini wakitia mali zao. Mtu yajua kwenye shamba lake sehemu fulani amefukua ndo ameweka dhahabu zake mwenyewe. Kwa hiyo hizi Arrikaz zile ambazo zilizikwa wakati wa jahilia kabla alislam, kisha zikapatikana, yani watu kwenye kufukua fukua wakazipata hizi mali, yafaa pia itolewe khumus, itolewe khumus kama hii ghanima iganywe khumus. Tayib. Kwa hiyo huu ndo mwaka wa pili wa Hijiria, matukio yaliyotokea, watu kupigana vita vya Badr vikubwa, na hii ni kwa ikhtisar, tutakuja kuelezea vita vya Badr ama vita vote tulivyovitaja kwa upana zaidi insha Allah vitabu vya mbele. Kwa hiyo hivi ni vita ambavyo Waislamu walishinda mwaka wa pili Hijiria, vita vikubwa hivi Waislamu walishinda na kuwadhalilisha makufar na kuwa na shauka. Ndio Waislamu wakatisha sasa, wakaanza kufanya nini? Kutisha kwamba sasa hawa jamaa wamemakinika. Na hii ni baada ya kufanya nini? Watu kukita imani zao kwa tauhid, watu kukita imani zao kwa tauhid. Hawakuwa hivi kutishia jeshi la watu 300, kutishia watu 3,000, isipokuwa kwa imani walizokuwa nazo na tauhid waliokuwa wameibeba na kutaka kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min malihi wa waladihi wan nasi ajma'in, yani hata kuwa mmoja wenu ni mwenye imani ya kikamilifu mpaka niwe mimi napendeza kwake zaidi kuliko mali yake na wanawe na mzazi wake na watu wote. Kwa hiyo hawa walikuwa wamefikia kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa, kumuhami kwa chochote, salawatu rabbi wasalamu alayhi, na kuihami hii dini, ndio wakaweza kushinda kwa iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Utasimamia kwenye tukio hili, kisha tutakuja inshallah kuanzia tukio la kufaradhisha zakatul fitr.